Karibu Tuzo Online.
Wakati kikosi cha Yanga kikielekea Arusha kwa ajili ya kambi ya siku 10, imeelezwa kwamba kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi amempiga chini striker wake Saido Ntibazonkiza Saido na kumwondoa kwenye mipango yake. Uamuzi wa Nabi umekuja kwa kile kilichoelezwa kwamba star huyo wa Burundi alikwenda kinyume na matakwa ya kocha huyo. Wakati Saido anapigwa chini, Nabi amekuwa akipewa jeuri na kiwango kikubwa kinachoonyeshwa na Feisal Salum tangu kuanza kwa msimu huu. Saido ambaye alijiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili msimu uliopita na kuteka hisia za mashabiki wengi wa timu hiyo, msimu huu mambo yamekuwa magumu kwake, kwani hajacheza mechi hata moja ya ligi kuu bara kati ya mbili ambazo Yanga imeweza kucheza. Mbali na ligi kuu, Saido pia hakucheza mechi ya Ngao ya Jamii ambayo Yanga iliifunga Simba bao 1-0. Mara ya mwisho kwa nyota huyo kuichezea Yanga msimu huu ni katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Rivers United, mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Mkapa wakati Yanga ikifungwa bao 1-0 huku akitokea benchi. Chanzo kutoka ndani ya klabu ya Yanga kimesema kuwa nyota huyo amekuwa akikosa nafasi katika kikosi cha kocha Nabi kutokana na ishu ya nidhamu yake, kitu ambacho wengi hawakijui. Sababu ya kukosekana kwa Saido ndani ya kikosi cha kocha ni tangu kuanza kwa msimu huu, ambapo sababu kubwa ni nidhamu yake kutokuwa nzuri. Walipokuwepo makocha waliopita, alikuwa na utovu wa nidhamu kwa maana ya kutaka kujionyesha kuwa yeye ni mkubwa kuliko wachezaji wengine, lakini pia sio na wachezaji tu, hata na benchi la ufundi. Kuna tukio la utovu wa nidhamu alilifanya msimu uliopita kipindi kocha alipokuwa Juma Mwambusi. Alipokuja Nabi alimuita, akaongea naye na kumtaka ajirekebishe, lakini jambo hilo limeendelea kwake msimu huu, kitu ambacho kimemkasirisha kocha, na ndio maana kwa sasa Saido haonekani sana kwenye timu. Kocha anataka kuona kila mchezaji anatakiwa kuwa sawa na mwenzake na hakuna aliye juu, kwamba akikosekana timu itafanya vibaya. Ukiangalia kwa sasa Saido hayupo na timu inapata matokeo mazuri. Iko ndio chanzo ndani ya klabu ya Yanga kilivyokuwa kikisema. Hivi karibuni Nabi alizungumzia ishu ya kutompa nafasi kubwa Saido kwenye kikosi chake, ambapo alisema Saido anacheza nafasi moja na Feisal, hivyo hata kama ungekuwa kocha utamwacha Feitoto umwanzishe Saido? Haiwezekani. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha Nabi. Mfuatiliaji, nawe unaweza kutuambia unadhani kwa kauli ambayo ameweza kuisema kocha Nabi, lakini kwa hayo ambayo umeweza kusikia kuhusu Saido, kipi kifanyike? Awe au arudi kwenye nidhamu yake ya kawaida, au Yanga waachane naye wana waweze kusajili mchezaji mwingine? Tuambie kwenye maoni hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.